الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحق المبين وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه الأمين وسيد ولد آدم أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا على مر الأيام والليالي والسنين. أما بعد، الأصل الثالث: إن من تمام الاجتماع السمع والطاعة لمن تأمر علينا ولو كان عبدا حبشيا، فبين الله له هذا بيانا شائعا كافيا بكل وجه من أنواع البيان شرعا وقدرا، ثم صار هذا الأصل لا يعرف عند أكثر من يدعي العلم، فكيف العمل به؟ الأصل الثالث، msingi wa tatu katika misingi sita, sitatu usuli adhima, anna min tamami alijtimai as-sam'a wat-ta'a liman ta'ammara alaina walau kana abidan habashiyya. Msingi wa tatu, anna min tamami alijtimaa, kwamba miongoni, msingi wa tatu ni kwamba miongoni mwa utimilifu, miongoni mwa ukamilifu wa ijtimaa, miongoni mwa ukamilifu au utimilifu wa ijtimaa, mkusanyiko, watu kuwa kitu kimoja, miongoni mwa ukamilifu wake as-sam'a wat-ta'ata. As-sam'a wat-ta'a ni usikivu na utiifu, liman ta'ammara alaina, kwa yule ambaye amekuwa amiri juu yetu, kwa yule ambaye amekuwa kiongozi juu yetu. Walau kana abdan habashiya, hata kama alikuwa ni mtumwa wa Kihabeshi, ijapo akiwa ni mtumwa wa Kihabeshi. Fabayana Allahu hadha bayanan shafian shai'a au shafian kafia, katika baadhi ya nusakh, bayanan shai'an kafia, akalibainisha hili Allah ubainifu wenye kuenea wenye kutosheleza, ikiwa ni shai'a, bayanan shai'a, ubainifu wenye kuenea, shafian wenye kutimia, wenye kuponya yani, kafian wenye kutosha, biwujuhin min anwa'i albayan, kwa njia mbalimbali miongoni mwa sampuli za bayan, za ubainifu. Biwujuhin, kwa njia mbalimbali, min anwa'i albayan, miongoni mwa aina za ubainifu, shar'an, kisheria, wa qadara, na kwa qadar. Imebainishwa yote kwa njia zote hizo. Thumma, kisha, sara hadha al-aslu, ukawa msingi huu, la yu'rafu inda akthari man yadda'i al-ilma, kisha ukawa msingi huu haujulikani kwa wengi wenye kudai elimu, kwa wengi wanaodai elimu. Fakaifa al-amalu bihi, basi itakuwaje kuufanyia kazi? Yani ikiwa watu hawaujui wataufanyiaje kazi? Hii ndio tarjama ya kipengele hiki, na uid wa ukarrir, narudia tena, Al-aslu athalith, msingi wa tatu, anna min tamami lijtimai as-sam'a wat-ta'ata liman ta'ammara alaina, kwa hakika miongoni mwa utimilifu wa ijtimai ni as-sam'a wat-ta'ata, ni usikivu na utiifu, liman ta'ammara alaina, kwa yule aliyekuwa amiri juu yetu, alikuwa kiongozi kwetu, walau kana abdan habashiya, ijapo alikuwa ni mtumwa wa Kihabeshi. Kuna ishkali? Anna. Tayib. Fabayana Allahu hadha, akalibainisha hili Allah bayanan shafiyan kafia, ubainifu wenye kutimia wenye kutosheleza, biwujuhi, kwa njia mbalimbali, min anwai lbayan, miongoni mwa aina za ubainifu, shar'an wa qadra, kisheria na kiqadar. Thumma sara hadha al-aslu, kisha ukawa msingi huu la yu'rafu inda akthari man yadda'i al-ilma, haujulikani kwa wengi wanaodai elimu. Fakaifa alamalu bihi, basi vipi kuufanyia kazi? Ikiwa haujulikani kwa hao wenye kudai elimu, wataufanyaje kazi? Waqad sadaqa wallah, amesema kweli Sheikh rahimahullahu taala katika haya. Kwanza tukirudi katika masala ya sharhi ya msingi huu, utaona kwamba ibara nyingi na maneno mengi anayoyatumia Sheikh rahimahullahu taala ni mustaqa au muntaqa min alfadhi lwahyaini. Maneno yake utakuta yamechukuliwa kutoka kwenye matamko ima ya Qur'ani au ya Sunna. Kwa ufupi ni kwamba maneno yake mengi aliyoandika kwenye vitabu vyake utakuta yamejengwa katika adilla. Zile alfadhi zenyewe tu utakuta asili yake ni maneno katika ahadithi au aya, kwa maana ya kwamba yeye hapendelei kuzungumzia masala ya dini kwa rai. Takriban maneno yote hapa Sheikh Muhammad rahimahullahu taala, utaona maneno yake ni nas, ima katika aya au katika hadithi, au utakuta maana kama hiyo katika athar. Na ndio maana tukasema tunakariri, ndio maana maadui zake hawakupata nafasi ya kumkosoa kupitia vitabu vyake, ikawa ukosoaji wao umejengwa kupitia funun. Naam, maneno mengi ya maadui wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu taala utayaona yamesimama, yani maneno ambayo yameletwa kwa ajili ya kumkosoa yeye. Utaona kwa asilimia kubwa maneno haya yanaletwa na wapinzani kupitia maadui zake, si kupitia kwenye vitabu vyake. Kwa mfano msingi huu wa tatu ambao ameutaja hapa kwamba katika ukamilifu wa watu kuwa kitu kimoja, ili umoja uwepo, umoja wa kweli, ni kuwepo na usikivu na utiifu kwa viongozi, kuwepo na usikivu na utiifu kwa viongozi, kwa maana viongozi wasikizwe, viongozi watiiwe, hata kama kiongozi huyo ataonekana kuwa ni mtu duni katika macho ya wenye kuongoza, pengine hakupewa mali, si mtu tajiri, maskini, fakiri, au Ghairu dhi nasabin, si mtu mwenye nasabu kubwa, pengine ni wadhii mbele za watu anaonekana ni mtu duni, lakini maadamu tayib, yani katika msingi huu wa tatu Fadilatu Sheikh rahimahullahu taala anatuelezea kwamba ili huo umoja wa kweli uwepo na utimie, ni lazima kuwepo na usikivu, wasikilize watawala na watiiwe watawala, hata kama itaonekana kwamba mtawala huyo ni mtu fakiri maskini kabisa mbele za watu, mtu asili yake anaonekana ni mtu duni na mengineyo katika vitu ambavyo watu huwatukuza kwavyo watu, ikawa yule hana huyo anayetawala, basi ikitokea kutawaliwa na mtu kama huyo, basi pia atiiwe, watu wamtii na wamsikilize. Watu wakifikia kiwango hicho watakuwa wametimiza lile suala la umoja, na kama halikupatikana ule umoja wa kweli hautakuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapigia watu mfano, kwa sababu mara nyingi watu waliomzunguka ni Waarabu, tena Makuraish. Makuraish washazoea masala ya siada, kwamba wao ndio mabwana wakubwa, ndio watawala katika mambo, hakuna aliye juu yao katika kupanga mambo. Na Waarabu wengine wako chini yao, bali wengine katika Waarabu walikuwa wamewafanya watumwa, bali katika wasiokuwa Waarabu pia watumwa wa Kihabeshi, ni watu wenye asili ya Ethiopia. Kwa hiyo walikuwa wakiwadharau kutokana na wao walivyo na mtazamo wao wanavyowatazama. Sasa hata kama itatokea nyinyi Waarabu mkatawaliwa na mtu mnayemdharau, mtumwa tena Muhabeshi, akaja akawatawala, pia msikilizeni, mumtii yeye atakayozungumza, atakaoamrisha kwamba fanya hivi, basi utii, acha hili, utii katika hilo. Kwa maana kwamba haifai katika Uislamu kumwasi mtawala. Sasa anasema Sheikh rahimahullahu taala, Allah tabaraka wa taala jambo hili amelibainisha ubainifu uliotimia tena wenye kutosheleza, ubainifu wa sawa kabisa, uko wazi kabisa, yani kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kupitia Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, kwa watiiwe viongozi. Uislamu unafundisha hivyo. Kadhalika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi. Sasa ukiangalia maneno haya kutoka kwenye hadithi ya الصحابي الجليل Irbad ibn Sariya As-Sulami rahimahullah radiyallahu anhu, hadithi maarufu, وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون وقلنا كأنها موعظة مودع. قلنا يا رسول الله أوصنا أو أوصنا يا رسول الله، قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، katika riwaya إن تأمر عليكم عبد حبشي وإن كان رأسه زبيبا.
Kaannahu ra'suhu, kaanna ra'sahu zabib, au kitu kama hicho. Kwa hiyo ukitazama hadithi hii au maneno haya yanaendana na hadithi hii, na usieni kumcha Allah na wausieni usikivu na utiifu, hata kama mtatawaliwa na mtumwa wa Kihabeshi. Kwa maana isma'u wa atiu, sikilizeni na mtii. Sasa Shekhe anaendelea hapa, anasema Allah tabaraka wa taala hili amelibainisha kwa njia mbalimbali miongoni mwa sampuli za ubainifu kisheria. Ile jambo liko hivyo, ukitazama nusus za kisheria ziko hivyo, bali hata kilimwengu haiwezekani likatulia jambo la watu katika mambo ya kilimwengu kama hakuna uongozi. Leo tuchukulie kwamba katika nchi hii ya sasa hivi hakuna mtawala, kila mmoja mtawala, kila mmoja ana amri, hakuna mahali pa watu kuhukumiana au kupelekeana mashtaka, hakuna mwenye nguvu wa kusema kwamba wewe tulia, usimdhulumu huyu, hii ni haki ya huyu, mpe huyu na huyu kaza. Lile jambo hilo kama halipo na utawala kama haupo, watu wanakuwa wabaya kuliko wanyama. Afadhali ukaishi mbugani na simba na chui kuliko kuishi baina ya wanadamu. Utaona hali za dhulma na mauaji ya ajabu yakifanyika. Angalia nchi zote ambazo hakuna utawala, pengine serikali imepinduliwa, hakuna rais, kila mmoja ana silaha, alafu uangalie hali namna ilivyo na mauaji namna yanavyoendelea. Kwa hiyo hiyo kibinadamu tu iko kwamba haiwezekani dunia ikatulia siku moja tu kama watu hawana kiongozi wa kuwatawala, awe mwema au muovu, awe mwema au muovu, ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo kimaumbile tu hilo lipo kiulimwengu, kwa sababu kuna watu wanasubiri fursa, mambo yaharibike, basi wachukue mali za watu kwa dhulma, wamwage damu za watu, wafanye kadha wa kadha. Hiyo ndio hali halisi ilivyo. Almuhimu ni kwamba watu hawawezi kuishi bila ya kutawaliwa kisheria ilivyo, na maandiko ya kisheria yapo, kadhalika kilimwengu hali halisi ilivyo. Niambieni, ni nchi gani ambayo watu wanaishi kwa raha mustarehe kabisa, hakuna kiongozi, kila mmoja kiongozi, au kila mmoja yeye ni bwana mkubwa? Ni nchi gani hiyo? Hakuna. Bali kwa tajriba na uhalisia namna ulivyo, ukipeleleza nchi ambazo hazina serikali, labda kumefanyika mapinduzi, hakuna uongozi, ukizitazama nchi hizo utaona kwamba hakukaliki. Watu kila mmoja utafuta mahali pa kukimbilia kuihami nafsi yake kabla ya kutazama mali yake. Maana mali pia mtu hatazami tena kwamba hii nyumba yangu sitabidi niing'oe hapa, nichukue madirisha, nichukue na milango. Ataacha kila kitu, ataangalia nafsi yake kwanza na familia yake, na ikibidi kwamba hata familia pia hataitazama tena, kila mmoja na nafsi yake, rabbi nafsi, rabbi nafsi. Watu wakakimbia wakatafuta mahali pa kujihifadhi nafsi zao, watakwenda kujua mbele ya safari huko kwamba mtoto yuko wapi, mama yake yuko wapi, nani yuko wapi. Ndivyo walivyo wanadamu. Kwa hiyo narefusha katika hili katika kulitolea maelezo pale aliposema shar'an wa qadira, kwa sababu maneno haya mbele yafuatayo, anasema thumma sara hadha al-aslu, kisha ukawa msingi huu la yu'rafu inda akthari man yad'i al-ilma, haufahamiki kwa wengi wenye kudai elimu, msingi huu wakawa hawaufahamu. Fakaifa al-amalu bih, basi itawezekana vipi kuufanyia kazi ikiwa jambo hili halifahamiki? Watalifanyia kazi vipi? Kwa kutokufahamu kwao ndio pale utaona watu wanasema mfano labda dawa salafia ni dawa ya kuwatumikia watawala, na mashekhe wa dawa salafia ni vibaraka, wao wako nyuma ya watawala, adhnabu salatin ni mikia watawala. Wameanzisha anzisha maneno maneno hivi ya kuheshimu watawala, kwa sababu wao ni ulamaa sulta, maulamaa wa watawala.
Kazi yao kuwatetea watawala, viongozi. Kwa hiyo wao hawako tayari kusema ukweli kwa sababu wanaogopa. Hawako tayari kusimamia haki kwa sababu wanaogopa. Hawawezi kuwasema viongozi, wakahesabika kuwa ni waoga kwa kuwa hawazungumzii viongozi kwenye mimbar. Na wale ambao wanawazungumzia watawala kwenye mimbari, manabir na katika majukwaa mbalimbali, wakahesabika kwamba ndio mashujaa. Sasa jambo hili nataka tufahamu kwamba halikuundwa au halikutengenezwa na watu fulani, kwamba kuna kikundi hicho ndio wametengeneza jambo hili. Huu ndio Uislamu, huo ndio Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotutangulia. Na wengine wanakwenda mbali zaidi, hawazungumzii watawala hawa ambao wanahukumu, watawala wa Kiislamu ambao wanahukumu pasi na hukumu ya Allah mathalan, au mathalan wanahukumu kwa hukumu ya taghut, na wengine si Waislamu, hawazungumzia. Wengine wanakwenda mbali zaidi, wanawatuhumu mpaka baadhi ya masahaba kwamba hawa ni vibaraka wa makhulafa, hawa ni vibaraka wa makhulafa, kwa maana ni vibaraka wa kuhami daula ya makhalifa Abu Bakar, Umar na Uthman, na daula ya Bani Umayya, na wengine wakionasibisha hasa kwamba hawa ni wafuasi wa Bani Umayya. Kwa yeyote anayesema kwamba watawala kama hao waliotanguliwa makhulafa urashiduna mathalan Abu Bakar wa Umar wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, ukisema hawa watiiwe kwa sababu ni viongozi, nakwambia haya ni maandiko yamewekwa na watu ili kulinda utawala wa makhalifa, na hali ya kuwa hawakustahiki kuwa makhalifa. Kwa hiyo watu wamenyamazishwa, wamefungwa midomo kwa kupokea hadithi za uongo ili waendelee kutawala makhalifa. Wengine wanajifanya wanafanya heshima kidogo, hawataji makhalifa, wanaruka kwa Bani Umayya, wakwambia huu ni utawala wa Bani Umayya, na utawala wa Bani Umayya umeasisiwa kwenye Saqifa, siku ya Saqifa ya Bani Saida. Kwa anarudi kule kule anawatukana masahaba. Kwa hiyo ukizungumza kwamba lakini katika Uislamu tumeamrishwa tuwatii viongozi, kwamba hizo ni fikra za Bani Umayya, fikra za Bani Umayya. Kwa hiyo hili ni kundi liko ambalo Rafidha qatalahumullah, wao wana fikra hizo na wanazungumza maneno haya, na wanaharakati wengine wanafanya tahafudh, wajifanya hawataji makhulafa rashidun wala hawataji Bani Umayya, wanasema tu hawa ni maulama wa sulta. Lakini mara nyingi ukitaja hivyo wanawakusudia kwamba hawa ni wanawachuoni vibaraka wa serikali ya Saudi Arabia, kwamba wanawachuoni wa Saudi Arabia ndio waliosema maneno kwamba viongozi watiiwe, wasizungumze kwenye mimbar. Hizi ni fikra zimeasisiwa na Wasaudi. Utakuta wengine wanasema namna hiyo, kwa maana si Uislamu. Kwa wao Uislamu ni viongozi watandikwe juu ya mimbar. Ukisema wasizungumze viongozi kwenye mimbar na kwenye majukwaa, hizo ni fikra za watu waliokwenda kusoma Saudi Arabia, alafu wanaundaunda maneno ambayo wanajua wenyewe walikoyatoa, lakini ni fikra za uongo chafu. Lakini nataka kusema kwamba Uislamu ndio unatuamrisha namna hiyo, na sio fikra ya mtu. Uislamu ndio unatuamrisha sisi tuwatii viongozi. Lakini sasa hapa kuna kipengele muhimu natakiwa tukifahamu. Tunapoambiwa tuwatii viongozi, basi ujue kwamba kuna sharti na kipengele cha maruf, fi maruf, kuwatii viongozi katika wema, kuwatii viongozi katika wema. Likiwa ni jambo jema wanaloliamrisha, natakiwa litiiwe jambo hilo, na kama jambo hilo ni katika maslahi ya kidunia tu na hayapingani na maslahi ya dini, pia watatiiwa katika hilo. Kwa mfano, viongozi wanaamrisha watu wafanye usafi, wafagie barabara, wachimbe vyoo, Wafanye kadha, wapake nyumba zao rangi mathalan. Haya ni mambo ambayo asili yake ilikuwa si wajibu wala si faradhi, lakini akiamrisha kiongozi anatakiwa atiiwe katika hilo. Ndio Uislamu unavyotufundisha na ndio ukamilifu wa umoja katika dini. Sasa ahlul ilmi watofautisha, wanagawa kiongozi Muislamu katika daula ya Kiislamu, nchi ya Kiislamu, mtawala Muislamu, huyu atatiiwa katika maarufu, katika wema, watu watamfanyia taa na watakiwa wamuheshimu, na kumheshimu yeye ni kuheshimu dini. Ikiwa daula ya Kiislamu mtawala ni Muislamu, anahukumu kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa afanye taa na watu wote wawe chini ya baia yake, na haifai kuzusha maneno ya kumsema mtawala huyo. Ukifanya namna hiyo utakuwa wewe ni katika makhawariji wanaitwa qaadia. Makhawariji qaadia ni wale ambao huchochea wakafanya uchochezi, lakini wao hawajitokezi hadharani, kwenye vita hawendi wala hawashiki silaha, kazi yao ni kupenya chini kwa chini, wakiwashajiisha watu wafanye uasi dhidi ya mtawala Muislamu kwenye daula ya Kiislamu. Hawa ni makhawariji qaadia, ni watu waovu zaidi kuliko wale wanaobeba mapanga au wanaobeba silaha wakaenda wakaua watu. Kadhalika mtawala anaweza akawa huyo katika daula ya Kiislamu anaowatawala ni Waislamu na kitabu cha Allah kinahukumiwa, lakini yeye mwenyewe ni muovu, si mwema, si mtu mwema, ni mtu mwovu. Na hawa wametawala, walikuwepo watu wa sampuli hiyo. Allah alisaliti kwa Waislamu, wakatawaliwa na baadhi ya waovu, watu waovu ambao si watu wema. Na hili linatokea kwa sababu watawala kutokana na sisi, kama Allah tabaraka wa taala anavyolieleza hilo, kama tutakavyolieleza insha Allah katika baadhi ya maelezo yanayofuatia. Lakini Allah alishazungumza kwenye Qur'ani, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, kama hivyo tunawatawalisha baadhi ya madhalim juu ya madhalimu wengine kwa baadhi nyingine kwa sababu ya yale walioyachuma. Kwa maana kwamba mtawala, watu wakiwa na dhulma katika mujtama, ikiwa watu wamekithirisha dhulma, Allah atawaadhibu kwa kuwaletea mtawala dhalim. Wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, basi kama hivyo tutawatawalisha baadhi ya madhalim kwa baadhi nyingine kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma, katika Suratul An'am. Nasema haya tutakuja kuyasoma pia vile vile katika kauli za baadhi ya wanawachuoni. Kwa hiyo watu wakishaona kwamba wakati wanaotawaliwa mtawala wao hana kheri na wao, kwa kuwa ni dhalim, hafanyi uadilifu, anajipendelea mwenyewe, analimbikiza mali, anawapokonya watu mali zao, anawaadhibu watu na kuwatesa, basi ujue ni jinsi ni adhabu ya Allah tabaraka wa taala imekuja kutokana na sisi tulivyo. Haiwezekani sisi tukawa ni watu wema, mtawala wetu akawa muovu, ila katika njia ya ibtilaa, inakuwa ni mtihani tukujaribiwa. Lakini asli watu wema hutawaliwa na mwema na watu waovu hutawaliwa na muovu. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ikawa mtawala, ikawa daula ya Kiislamu na watu ni Waislamu, lakini dhulma ikishaanza hutawaliwa na watu waovu. Na haya yalitokea katika baadhi ya zama, katika baadhi ya nyakati, katika safari ya daula ya Kiislamu tangu kuasisiwa kwake mpaka kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo hii ni hali ya kwanza. Kuna hali ya pili, Waislamu wanaweza kukosa nguvu katika wakati fulani, ikawa hawana nguvu kwa kuwa wako mbali na mafunzo ya dini, makufar wakaja wakawatawala, ikawa Waislamu wanaishi chini ya kanuni na taratibu za watu wasiokuwa Waislamu, sheria ambazo si za Kiislamu ndizo zinazowatawala, ima kwa kuwa watawala wao si Waislamu kabisa, au watawala wao ni Waislamu wanaohukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah, ima kwa hawa za nafsi zao. Hali hiyo inaweza kujitokeza, na hili lipo sana ulimwenguni leo. Muislamu anatakiwa ajue ana haki gani katika mahali anapoishi. Kwa hiyo Msingi huu pia nao vile vile watu wengi hawaujui, hasa katika hata wale watu wanaodai kwamba wana elimu. Ndio maana wakaona kwamba kuna vurugu nyingi zinajitokeza katika ulimwengu, vurugu ambazo hazina sababu wala hazina misingi, bali nyingine za kutengeneza na nyingine zinatengenezwa na maadui wakiwatumia baadhi ya Waislamu kwa malengo yao, na mifano iko wazi katika hilo. Kwa hiyo tunaposoma misingi hii, mtu asije akaona kwamba tunasoma maneno haya kwa lengo la kutaka kuwarudisha Waislamu nyuma, na ni njia ya kuwaelekeza Waislamu kwamba wapite njia gani ili kurudi katika usawa. Kwa hiyo kama mathalan ikitokea Waislamu wakawa wametawaliwa katika daula ya Kiislamu na mtawala ni Muislamu, basi wanatakiwa wahifadhi haki za watawala. Miongoni mwa haki zao ni kufanya usikivu kwao, ni kuwasikiliza wao na kuwatii katika hali zote, katika hali ya uzito na katika hali ya wepesi. Yaani pale unapoamrishwa, pengine jambo lenyewe ukilifanya lina uzito kwako wewe, tii, kuwa mtiifu. Au jambo lina wepesi, kuwa mtiifu. Au ni jambo wewe ukifanya una uchangamfu nalo au huna uchangamfu nalo, wewe unatakiwa uwe mtiifu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, alaika as-sam'a wat-ta'a fi usrika wa yusrika wa manshatika wa makrahik wa atharatin alaika. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwenye kitabu al-Imara, hadithi nambari 4781. Baada ya kutaja hadithi hii kwamba lazimiana na usikivu na utiifu katika hali ya uzito na wepesi na hali ya uchangamfu na hali ya kuchukia na hata hali ya kujipendelea, kwa maana kwamba ikawa mtawala amejipendelea zaidi kuliko wewe, kuwa msikivu. Katika kuisherehesha hadithi hii al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema, maanahu tajibu ta'atu ulati al-umuri fima yashuqu wa takrahu an-nufusu. Maana yake hadithi hii inakuwa ni wajibu kuwatii watawala katika yale ambayo yana uzito na nafsi yanayochukia, lakini wa ghairihi na mingineyo, mimma laysa bimaasiya, katika yale ambayo sio maasiya, katika jambo ambalo si maasiya. Fa in kanat limaasiyatin fala sam'a wala ta'a, ikiwa amri yenyewe imekuja ni ya maasiya, kiongozi anakuamrisha jambo ambalo ni kinyume na Qur'ani na Sunna, kinyume na mafundisho ya Uislamu, hakuna usikivu wala hakuna utiifu, kama hadithi zilivyosema wazi katika hilo. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu Al-Minhaj ambayo ni sharhi ya Sahihi Muslim Ibn al-Hajjaj, kitabu Al-Imara, juzu ya 12, ukurasa wa 428, Darul Maarifa, Beirut, Lubnan, chapa ya mwaka 1422. Akaendelea katika maelezo yao, anasema maelezo yake, akasema wa hadhihi al-ahadithu fi al-hath ala as-sam'i wat-ta'a, na hadithi hizi zilizokuja katika kuhimiza usikivu na utiifu fi jamii al-ahwali, katika hali zote, wa sababuha ijtima'u kalimati al-muslimin, na sababu yake ni kukusanyika neno la Waislamu, Waislamu watakuwa kitu kimoja. Fa inna al-khilafa sababun lifasadi ahwalihim fi dinihim wa dunyahum, kwa sababu khilafu na mabishano na makindano na kutofautiana ni sababu ya kuharibika hali zao katika dini yao na dunia yao. Kama ikiwa mathalan watu wana mtawala wao Muislamu, wanaishi katika nchi ya Kiislamu, alafu wakawa sasa kiongozi amrisha hivi, wao hawataki, mara wamegoma mgomo, mara maandamano, mara hivi, hatutaki. Jambo hili linasababisha uharibifu katika dini na katika dunia. Maneno haya ni ya nani? Imamu Nawawi. Imamu Nawawi amefariki siku nyingi, miaka 800 iliyopita huko nyuma. Sio kusema na huyo naye mwanachuoni wa Saudia, la, huyu ni Imamu An-Nawawi Abu Zakaria rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni mkubwa katika madhhabi ya Shafi, bali wenyewe wanamuita Sheikhul Madhhab, ndio shekhe wa madhhabi ya Shafi.
Kadhalika katika kuhifadhi haki za watawala ni kufanya subra dhidi ya dhulma zao, kutokana na dhulma zao na jeuri zao wanazozifanya. Inatakiwa sisi tuwe wavumilivu na turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tumuombe msamaha, turekebishe mambo yetu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amewasaliti dhidi yetu hao kwa sababu ya madhambi yetu. Ndio maana al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu taala katika kitabu chake Sharhu al-Aqidati at-Tahawiyya anasema maneno haya yafuatayo: wa amma luzumu ta'atihim wa injaru faliannahu yatarattabu ala al-khuruji an ta'atihim min al-mafasidi adhafu ma yahsulu min jawrihim. Anasema rahimahullahu taala, ama kulazimiana na utiifu wao hata kama watakuwa wanafanya dhulma, kwa sababu kunapatikana kwa kuasi kutoka nje ya taa yao uharibifu maradufu ya yale ambayo yanapatikana katika dhulma yao. Watu wakifanya uasi wakataka kufanya mapinduzi, uharibifu unaopatikana ni mkubwa zaidi kuliko ule uharibifu wanaofanya wao wa dhulma, kuliko ule uharibifu wanaofanya wao wa dhulma. Nitaishia hapa kutoa maelezo, alafu nitaendelea na maelezo makubwa. Mara nyingi mimi huhitaji nchi ya Libya leo. Mtawala Muammar al-Qaddafi alikuwa ni mtu jabari sana kwa raia wake, alikuwa hana huruma, kwa maana kwamba alikuwa hatoi uhuru wa jambo lolote wa kujielezea. Ukizungumza tofauti na yeye utakufa kwenye mikono yake, utakufia jela. Hakubali yeye mtu asemeseme ovyo. Pamoja na yote amewatumikia raia wake, amejenga nchi, kuna kheri, kuna mambo mengi, kuna mazuri mengi ambayo yanapatikana katika nchi yake, yalikuwa yakipatikana kwenye nchi yake ambayo hata nchi za Ulaya hakuna. Pamoja na hivyo, alikuwa ni mtu ambaye ana jabarut, ni mtu ana jaur, na akinyonga watu tu bila ya kuangalia hili wala lile. Tayib, watu wakazisahau zile neema zilizokuwepo kwao, wakasahau kwamba wako katika neema, nchi iko katika kheri, khairat, milango ya kheri imefunguka, watu wakikaa katika nyumba bure, katika nyumba za serikali kwa wale ambao hawana nyumba, watu wakipata huduma mbalimbali bure au nyingine kwa nafuu kabisa, hakuna njaa kwa ufupi, gesi, mafuta rahisi kabisa, huduma ya umeme, huduma ya maji, mabarabara na kila kitu. Ni nchi ambayo ilikuwa katika kheri kwa upande fulani. Kadhalika ukiangalia upande wa mambo ya mahospitali, matibabu, mashule, watu wakisoma, hakuna gharama. Hata maskini anaweza kusoma na kusomesha watoto wake. Lakini watu wa nchi za magharibi wakawa wanawatia moto, wanawaambia msikubali, daeni haki zenu, kuna haki za binadamu, kuna mambo ya demokrasi, nchi hiyo haina demokrasi. Huyo rais amekaa miaka mingi huyo, tangu miaka 60 kwa madarakani, msikubali. Miaka 40 sasa na ngapi kwa madarakani, muondoeni huyo, mlete demokrasi, nchi iwe ni nchi ya wananchi. Wakatiwa maneno, wakawatumia baadhi ya mashekhe wanaitwa wanaharakati, wakawa wanazungumza, wakawashajiisha watu, watu wakaingia barabarani, hatumtaki Gaddafi, Gaddafi lazima atoke, lazima aende. Najua kinachoendelea sasa hivi. Haya nazungumza mara kwa mara, lakini nazungumza kama ibra kwa sababu ni kitu kinachoendelea hivi sasa. Afala taaqilun? Nikasema wewe mbona unatisha na matukio bwana? Naam, matukio yanaletwa ili yawe ibra kwetu. Kwa hiyo Gaddafi ameondoka, ameondolewa Gaddafi katika madaraka. Hajaondolewa, wakamuua Gaddafi, wakamweka hivi wazi wazi kwa muda wa takriban siku 6 hawamziki, kwa maana kwamba wameshinda eti, kumbe wameshindwa wao. Wakamuua Gaddafi, wakamweka hadharani siku 6 bila kumzika, kisha wakaenda kumfukia, pajulikane kafukiwa wapi, kama si binadamu. Ala kulli hali, baada ya kumuondoa wakakaa wao kwenye madaraka, hakuna kilichobadilika. Tulijua kwamba watakuleta Uislamu, labda sheria ya Allah isimame, hakuna chochote. Kumbe ni uroho wa watu wachache, wanasiasa, watu wabaya sana. Wakakaa wao kwenye madaraka, hakuna chochote cha maana kilichofanyika.
Na wengine nao wakatokea wasema tukubali na nyinyi mtaondoka. Vita kweli kweli, nchi inavunjwa tu. Nchi imejengwa kwa miaka 40 hiyo imevunjwa, ili kujengwa tena labda itumie tena miaka 100. Watu wamekufa, nchi yabomolewa. Sasa ndio haya wanayozungumza wanawachuoni kwamba faliannahu yatarattabu ala alkhuruji an taatihim min almafasidi adhafu ma yahsulu min jawrihim, kwa sababu inapatikana kwenye kutoka kufanya uasi, kufanya mapinduzi dhidi ya taa yao, unapatikana uovu maradufu wa yale yanayopatikana katika dhulma zao. Ukilinganisha ile dhulma wanayoifanya utakuta imezidiwa mara tatu mara nne na yale mapinduzi. Watu wanarudi nyuma, dhulma kwa sababu inafanyika kubwa. Watu wangapi wameuawa? Watu wangapi wamepoteza nyumba zao, wamepoteza mali zao, watu na miradi yao, maduka yao ya dhahabu, maduka ya kadha, viwanda na vitu gani, vyote vimeteketea. Hivyo nadhani Allah tabaraka wa taala ataacha tu hivi hivi tu kwa sababu hichi kijiduka fulani, kile kijiduka tu mtu auza mchele tu pale basi. Naam, ni haki ya mtu, utaipeleka wapi wewe haki hii? Nani atalipa? Kwa Allah tabaraka wa taala haachi mambo kama haya. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah tabaraka wa taala anasema usidhani ya kwamba Allah ni mwenye kughafilika kwa yale wanayofanya madhalimu. Kwa hiyo dhulma, hata ukiiba kilo moja tu ya mchele, dhulma. Sikwambii watu wapora mali, wanavunja majumba, wanaua watu, wanafanya mambo mabaya kabisa kwa sababu ya kuuliwa mtawala, ili watu wachache fulani waingie madarakani. Wameingia, lakini kuna nini cha ajabu kilichopatikana zaidi ya kuwa nchi inavunjwa tu? Wanavunja miji yao na nchi zao na nyumba zao kwa mikono yao. Kwa sababu haya yanayozungumza Ibn Abil Izz al-Hanafi ni mwanawachuoni aliyekufa siku nyingi kabisa, zaidi ya miaka 700 600 iliyopita, anazungumza maneno haya, lakini kwa kuwa ni maneno yamejengwa katika misingi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona kana kwamba ameuona huu wakati tunaoishi nao sasa hivi. Kisha anasema bal fi sabri ala jawrihim min takfiri sayiat, bali katika kuvumilia dhidi ya dhulma zao ndani yake kuna kufutiwa madhambi, wa mudhaafati lujuri, na kuzidishiwa ujira. Kama waona kweli wafanyiwa dhulma katika nchi unaoishi, mtawala anawaonea, anawazidishia kodi, mambo yamekuwa magumu, mkifanya subra Allah anawafutia madhambi na anawaongezea ujira. Utaambiwa hayo maneno hayo ya watu wanawachuoni wa watawala hayo. Ibn Abil Izz al-Hanafi ndio anazungumza maneno haya. Fa inna Allah ta'ala, anatoa sababu, kwa sababu Allah ta'ala ma sallatahum alaina illa lifasadi a'malina, Allah hakuwasaliti wao dhidi yetu isipokuwa kwa ufisidifu, kwa uharibifu wa matendo yetu. Matendo yetu ni mabaya. Waljazau min jinsi al-amal, na malipo yanaendana na sampuli ya matendo. Fa alaina lijtihada fi listighfari wattauba, wajibu wetu sisi ni kujitahidi kuomba msamaha na kufanya tauba, wa islahi al-amal, na kutengeneza amal. Qala ta'ala wama asabakum min musiba, na haukuwapateni nyinyi msiba wowote. Allah anasema hivyo, haukuwasibuni nyinyi msiba wowote. Fabima kasab illa fama ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, haukuwapateni nyinyi msiba wowote au wowote utakaowapateni nyinyi katika msiba ni kwa sababu ya yale ambayo yamechumwa na mikono yenu. Kwa maana itakuwa shartia. Wowote utakaowapateni nyinyi katika msiba ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Wayafu an kathir, na Allah anasamehe mengi, hapatilizi kila kitu. Lakini mambo yanapozidi sasa, kuna baadhi ya mambo anawaonyesha Allah tabaraka wa taala jazaa ya yale mliyoyatenda. Kadhalika Allah asema awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha, pale ulipowapateni nyinyi msiba mmoja, nyinyi mliwasibu mara mbili yake. Si mmeadhibiwa, mmeuawa na mmeshindwa katika vita vya Uhud, lakini na nyinyi mmewashinda mara mbili katika vita vya Badri. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha, pale ulipowapateni nyinyi msiba mmoja mkashindwa nyinyi mkauawa takriban watu 70 na zaidi katika vita vya Uhud, nyinyi mliwashinda mara mbili.
Mliwaua watu 70 na takriban, kadhalika mkawateka watu 70 katika vita vya Badri. Kwa hiyo mlioshinda mara mbili. Lakini nyinyi mnasema qultum, mnasema anna hadha, qultum anna hadha, mnasema yatoka wapi haya, jambo hili limetokea wapi? Qul huwa min indi anfusikum, waambie haya yatokana na nafsi zenu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwa hakika Allah kwa kila kitu ni muweza. Nyinyi si ndio mlimwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam mlipoambiwa msiondoke pale mkaondoka? Kwa hiyo kwa kosa hili ndio mkaadhibiwa hivi, lakini pia nyinyi mlishawashinda hawa mara mbili, mara mbili yake mlipata ushindi kwa namna hiyo. Kadhalika Allah tabaraka wa taala asema ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik, lolote litakalokupata wewe katika wema latoka kwa Allah, na ile itakalokupata wewe katika uovu latokana na nafsi yako. Wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi shahida. Kadhalika Allah anasema katika suratul An'am, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, basi kama hivyo tunawatawalisha baadhi ya madhalim kwa baadhi nyingine kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, fa idha arada ar-ra'iyatu, raia wakitaka an yatakhallasu min dhulmi al-amiri adh-dhalim, kujikomboa kutoka kwenye dhulma ya mtawala aliyedhalim, faliyatruku dhulma, basi na wao waache dhulma. Mkitaka kwamba hizi kodi na nini na nini matatizo haya yaishe, na nyinyi acheni dhulma katika biashara zenu. Si madhulumu watu kwenye biashara, mwatapeli watu, waongo kabisa wakubwa nyinyi. Sasa unataka vipi wewe upate baraka katika biashara yako, katika mali yako, na wewe mwenyewe ni dhalim, mwizi? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima watu na wao waache dhulma. Kadhalika katika haki za watawala ni kutoa nasaha kwa imamu sirran, kwa siri. Ikiwa mtawala wako unataka kumnasihi, basi mnasihi kwa siri na si kwa kutumia njia ya kuamsha hisia za watu. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniya, anayetaka kumnasihi mwenye madaraka asimdhihirishie waziwazi. Waliyakhudh biyadi, na ushike mkono wake. Fa in samia minhu fadhak, mtawala akimsikia basi ndio hivyo, itakuwa ni kheri. Wa illa adda alladhi alayhi, ikiwa hakumsikiza atakuwa yeye ametekeleza wajibu ulio juu yake. Ikiwa wewe una uwezo wa kufikisha risala yako kwa mtawala, ifikishe. Akisikia sawa, asiposikia basi. Ama kama ni juu ya mimbari, hutakiwi kuzungumza kwa taayin. Kama kuna dhambi fulani imefanyika, zungumza kwa ujumla. Allah ameharamisha dhulma, zungumza kwa ujumla bila kumtaja fulani, ukataja jina, wewe fulani, wewe dhalim, laanatullahi alaik. Huu sio utaratibu wa Uislamu. Uislamu haujafunza hivi, ni kinyume. Kwa hiyo waseme wanavyosema wenye kupinga, lakini si utaratibu. Tayib. Kwa hiyo mtu asimpinge mtawala yoyote isipokuwa kwa njia ya waadhi na takhwifu, lakini bila ya kumtaja moja kwa moja, ila kama itakuwa mtawala yuko mbele yake. Sasa baina yake yeye na mtawala, amesimama mbele yake, ndio huyu hapa rais wako wa nchi wa jamhuri, ndio amekuja huyu hapa, mwambie wewe kadha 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 kama waweza. Lakini wengi wao hawawezi hilo, waongo, wataka wakimbilia misikitini wakazungumza kuonyesha kwamba wao ni mashujaa. Atazungumza kwenye mimbari aonekane yeye shujaa, lakini kama lau kama huyo kiongozi asimama mbele yake hawezi, ataanza kumpamba mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni watu ambao wanataka fitna kwa watu. Anasema Imam Ahmad rahimahullahu taala, siku moja walikusanyika maulamaa wa Baghdadi katika kipindi cha utawala wa Alwathiq Billah, walimkusanyikia Hanbal ndiye anasema maneno haya, sio Imam Ahmad. Walimkusanyikia Imam Ahmad, watawala wale wa Baghdadi, mafuqaha walikusanyika nyumbani kwa Imam Ahmad kipindi cha utawala wa Alwathiq Billah, wakamwelezea wakasema, inna al-amra qad tafaqama wa fasha, jambo limekuwa kubwa na limeenea. Wanakusudia jambo la kusema Qur'ani makhluq. Wala narda biimratihi wala sultani, na sisi haturidhiki na utawala wake. Wakamwambia Imam Ahmad, sisi haturidhiki. Maulamaa wale wa Baghdadi wamekwenda kwa Imam Ahmad.
Imam Ahmad akaanza kufanya nao munadhara katika hilo, akawaambia lazimianeni na kumpinga kwa nyoyo zenu, wala msitoe mkono wenu wa taa. Huyo mtawala Imam Ahmad alimzungumzia hivyo ni mtawala ambaye amemfunga jela, mtangulia amemfunga jela, naye akamwacha huko jela, akapigwa viboko, kaadhibiwa. Sasa watu wamekuja, bwana, umesikia Alwathiq aliyofanya, amefanya mambo mabaya kabisa. Kwa hiyo nani bwana, sisi tuko tayari sisi kumtii yeye. Akasema nyinyi mpingeni kwa nyoyo zenu, lakini msijivue kutoka kwenye utiifu wake. Wala tashuku asa almuslimin, msiuvunje, yani msiivunje fimbo ya Waislamu, kwa maana kwamba msiuvunje umoja wa Waislamu. Wala tusfiku dimaakum wa dimaa almuslimin, wala msije mkazimwaga damu zenu na damu za Waislamu. Maakum wandhuru fi aqibati amrikum, tazameni hatima ya jambo lenu. Kama leo mtaamua kufanya mapinduzi dhidi ya Alwathiq Billah wakati wa daula ya Bani al-Abbas, fikirieni hatima yake itakuwaje. Wasbiru, fanyeni subra, hatta yastariha barrun au yustaraha min fajir, mpaka watu watakapokuwa wamestarehe na mwema, atakuja mtu mwema, atakuja mahala pake, au watu watastareheshwa kutokana na mtu muovu. Kwa maana ya kwamba huyu kama ataishi siku ngapi? Mathalan, lau kama wangemwacha Gaddafi, Gaddafi angeishi miaka mingapi? Muammar al-Gaddafi lau kama wangemwacha sasa endelee na madaraka, angeishi miaka mingapi? 100. Mtu kashafika, kashavuka miaka 70 au anakaribia miaka 70 mathalan, unaona kwamba anakwenda miaka mingapi tena baada ya hapo? Ana miaka 50 mbele, ataiweza wapi? Ataitoa wapi 50 hiyo? Na huyo alikuwa anakwenda kwenye kabri, ndio wakati wake ushakaribia. Lakini watu wanapenda haraka. Sasa nyinyi fanyeni subra, Allah tabaraka wa taala atawastarehesha, atawapa raha, atawaletea mtu mwema. Waqala laysa hadha sawab, hadha khilafu al-athar. Imam Ahmad rahimahullahu taala akasema hii si sawa, hiki kufanya hivi ni kinyume na mafundisho yaliyokuja katika yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno haya yanapatikana katika al-Adabu ash-Shar'iyya cha al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Muflih al-Maqdisi al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Maneno haya yanapatikana kwenye kitabu hicho. Kwa hiyo hizo ni katika haki za watawala. Ni kwenye kipengele hiki, anna min tamami al-ijtimai sam'a wa ta'a liman ta'ammara alaina. Kadhalika katika haki za watawala ni kutokuwafanyia khuruji, kwa sababu jambo hilo ni baya zaidi kuliko mambo yote. Kadhalika kutowasema juu ya mimbar, hadithi zimekuja katika jambo hili kwa wingi, na maneno ya wanawachuoni wakubwa wakubwa waliotangulia hapo zamani, kina Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, kina Qadhi Iyadh na wengineo. Bali iliyo wajibu ni kuwaombea dua watawala, kuwaombea dua watawala kama anavyosema al-Imamu al-Munawi rahimahullahu ta'ala na wengineo. Tayib, sasa ikitokea tumetawaliwa na mtawala si Muislamu au anatutawala kwa kanuni na sheria ambazo si za Kiislamu, nini cha kufanya? Ikiwa wewe Muislamu, wewe ni Muislamu na umetawaliwa na mtawala, mfano wamekuja wakoloni wakatutawala na sheria zao za kikoloni, sio sisi Waislamu. Miji ya Kiislamu mingi ilikuwa katika utawala wa Waislamu, kina Said Barghash na wengineo, walitawala ikiwa ni nchi za Kiislamu pamoja na mapungufu, kwa sababu hakuna daula ilikuja isimama inayofanana na daula ya al-Khulafa ar-Rashidun. Kila daula iliyokuja baada yao ilikuwa ina mapungufu, lakini alhamdulillah walikuwa wakijitahidi baadhi yao wakitawala kwa sheria ya Qur'an, pamoja na kulikuwa na upendeleo, kulikuwa na hiki, kulikuwa na hili, fiski ilikuweko, lakini sheria ni ya Allah tabaraka wa taala. Mpaka walipokuja wakoloni wa Kireno, wakoloni wa Kiingereza, wa Kijerumani, Italiano na wengineo, walipoingia katika baadhi ya nchi za Kiislamu wakaondosha zile sheria za Kiislamu, wakaweka sheria zao, na waliokuja wakarisi baada yao waliendeleza sheria zile zile za mkoloni, ima sheria za Mwingereza au sheria za Mjerumani kabla ya hapo, au sheria za Mtaliano na Mreno, lakini waliweka sheria zao na zikaja zikaendelezwa, hasa sheria za Mwingereza na Mfaransa. Sasa wewe Muislamu waishi katika nchi ambayo Mtawala wako hufuata sheria hizo na uhukumu watu kwa sheria hizo. Nini haki yako wewe? Nini cha kufanya? Cha kufanya, ikiwa wewe waweza kufanya hijra, kuhama kutoka katika nchi hiyo, sio toka mjini enda kijijini, kwamba kutoka mji huu enda mji ule, la, kama waweza kuhama kwenda katika nchi ya Kiislamu, hama. Lakini kwa nini nchi hiyo enda kwa msituni, akitaka kufuata huko huko, huyo ni msituni. Kama waweza wewe sasa, nenda katika nchi ya Kiislamu. Hiyo ndio njia ya kwanza, watakiwa uondoke uende katika nchi ya Kiislamu. Na huwezi wala huwezi kumuondosha mtawala huyo, hana namna ya kuweza kumuondosha mtawala huyo kwa sababu amejimakinisha, na wewe huna umakinifu wowote. Kama Waislamu ndio wenye nguvu, wana sulta, basi watakaa katika mashauriano yao, watasema sisi hatumtaki huyu, tumuondoe kwa sababu huyu anahukumu kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala, watamuondoa. Ikiwa uwezekano huo wa kufanya hivi upo. Hakuna uwezekano, hama. Huwezi kuhama, huwezi kumuondoa, unachotakiwa wewe ufanye sabr. Amma idha kanu la yastati'una izalatah fala yajuzu lahum an yataharashu bidhalamati alkafara, ikiwa wao hawawezi kumuondoa, basi haifai kwa wao kuwachonganisha Waislamu na watu madhalimu walio makafiri, lianna hadha yaudu ala almuslimina bidharari walibada, kwa sababu hili yatarudi madhara yake kwa Waislamu na maangamivu. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam asha fi Makkata 13 sana baada albitha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Makka takriban miaka 13 baada ya kupewa utume. Walwilayatu lilkuffari, na utawala ulikuwa ni wa makufara. Kwa moja ya mambo mawili au kuna mambo matatu, ima umuondoe, huwezi kumuondoa mtawala huyo, hamuwezi kumuondoa, basi mwatakiwa muhame mwende katika nchi ya Kiislamu. Uwezo huo haupo, basi watakiwa mfanye sabr katika hilo, na haifai kuwachonganisha Waislamu na watawala madhalim. Leo kuna baadhi ya walinganizi kazi yao ni kuwachanganisha Waislamu na dola. Wanaingia barabarani na malapa yao na makubazi yao, kwa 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 kwa, tubaki wewe. Utakuta Waislamu 7, 10, 20 wameuawa, alafu wao wanakimbia, kadhia imeisha. Siku nyingine wafanya hivyo hivyo, kama vile damu za Waislamu kama damu za kuku au damu za kunguni, hazina thamani. Haya ni mambo yamefanyika mara nyingi katika nchi mbalimbali na hayakuleta maslahi yoyote zaidi ya kupoteza damu za Waislamu bure. Kwa ni mambo ambayo yanakemewa katika Uislamu, si mambo mepesi, na hawa wanaochochea watu watakwenda kuulizwa kuhusu damu za Waislamu ambazo wanazimwaga bure. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wafanye sabr. Idha kana almuslimuna tahta wilayatin kafira, Waislamu watakapokuwa chini ya utawala wa kikafiri, wala yastati'una izalataha, na hawawezi kuuondosha, fa innahum yatamassakuna biislamihim wa biaqidatihim, wao watashikamana na Uislamu wao na itikadi yao, wayad'una ila Allah, na watakuwa wanawalingania watu kwa Allah, wanakuwa wanafanya dawa, wanasimamisha hujja kwa watu. Walakin la yukhatiruna bianfusihim wa yughamiruna fi mujabahati alkuffar, lakini hawataziingiza nafsi zao katika hatari na wakawa wanaingiza mikono yao katika giza katika kuwaelekea makufar. Lianna dhalika yaudu alaihim bilibadati walqadai ala ad-da'wa, kwa sababu hayo yatarudi dhidi yao kuwaangamiza na kumaliza da'wa. Amma in kana lahum quwwa, idha kana lahum quwwatun yastati'una biha aljihad fa innahum yujahiduna fi sabilillahi ala dhawabiti alma'rufa, lakini wakiwa wao wanao nguvu ya kupigania jihadi fi sabilillah, basi watapigana jihadi katika sabilillah, lakini kwa vidhibiti vilivyotajwa vinavyofahamika. Kuna watu wengine utakuta wanasema, mimi bana siwezi kusikiliza fatwa za wanawachuoni. Haya maneno ameyazungumza Sheikh Fauzani hafidhahu llahu taala, ameyazungumza Sheikh Al-Fauzani kwenye kitabu Al-Muntaqa min Fatawa Fadilati Sheikh Saleh bin Fauzani bin Abdullah Al-Fauzani, suali nambari 525 katika Al-Muntaqa. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema mimi siwezi kumsikiliza shekhe ambaye hayuko katika saha, Ya vita, hayuko katika uwanja wa vita. Shekhe hayuko kwenye vita, yuko mjini tu amekaa, mimi siwezi kumsikiliza, mimi nitamsikiliza mujahid. Sasa ukimuuliza kwamba katika hili wewe una dalili kwamba sharti huyo mwana wa chuoni unatakiwa kumuuliza awe kwenye mapambano, kakwambia nani maneno haya? Iliposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, haikukaidiwa kwamba maadamu huyo shekhe mwenyewe hajui, hajakaa kwenye nyumba ya ghorofa, usimuulize hukumu kuhusu mambo ya ghorofa. Kwa sababu hana gari, usimuulize hukumu ya mambo magari. Kwa sababu hana hiki, kwa sababu hana mali ya kutoa zaka, usimuulize kuhusu zaka. Mimi siwezi kumuuliza shekhe maskini bwana katika masala ya zaka. Utasema hivyo hivyo pia. Nitawauliza wale wale walikuwa katika jambo lile kwenye kitali, kakwambia nani maneno haya? Lakini hizi ndio fikra za watu ambao afkari zao ni mankusa, wataka kuondosha ile marjiia ya maulama kwa dhununi, kwa dhana zao ambazo haziko sawa. Kwa mimi sitasikiliza fatawa za baadhi ya maulama kwa sababu wamekaa mijini, nitawauliza wale wale ambao wako kwenye jambo fulani. Basi pia vile vile atasema sitamuuliza mwana wa chuoni anayekaa shamba kwa sababu hayuko mjini, katika mambo ya mjini. Sitamuuliza mwana wa chuoni anayekaa mjini mambo ya shamba, mambo ya kilimo. Nani amezungumza habari hizi katika Uislamu? Kwamba mwana wa chuoni, kwamba wewe huwezi kutoa fatwa katika jambo sharti huo umelifanya. Sio? Hii fikra hii ikaitwa nani? Kwamba jambo fulani mpaka huo umelifanya, basi jambo hilo ndio tutakuuliza wewe. Wasemaje kuhusu kunywa pombe mathalan? Sema pombe haramu haifai. Sema kwani wewe umeshainywa? Kwa hiyo kama ni kinyesi lazima akirambe kwanza ndio ajue kwamba hiki najisi, sio? Nani kasema habari hizi? Lakini ni fikra zinaletwa na vijana ili kuwakataa maulama. Kwa hiyo nukta hii ishikeni, ni nukta muhimu, na ndio maana Sheikh rahimahullahu taala baada ya nukta hiyo pia akaelezea masala ya maulama, akasema al-aslu rabi. Tunaendelea darasa letu kwa ndefu kidogo. Al-aslu rabi bayanu al-ilmi wal-ulamai, ubainifu wa ilmu na maulama, walfiqhi walfuqaha, na fiqhi na mafuqaha, yani wanawachuoni wa fiqhi wale watambuzi, wa bayanu man tashabbaha bihim walaysa minhum, na ubainifu wa yule ambaye anajifananisha na wao na si katika wao. وقد بين الله تعالى هذا الأصل في أول سورة البقرة، na ameubainisha Allah Taala msingi huu mwanzoni mwa suratul Baqara, min qawlihi, miongoni katika kauli, kutoka kwenye kauli yake, ya bani Israila udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu biahdi ufi biahdikum wa iyaya farhabun, sio? Waaminu bima anzaltu musaddiqan lima waaminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bih wala tashtaru biayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun. Kwa hiyo imekuja wa iyaya farhabun. Enyi wana wa Israili, kumbukeni neema yangu iliyopo juu yenu. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu, kwa sababu neema ni mufrad lakini mudhaf, kwa hiyo taumu, sio? Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu ambazo nimewaneemesha juu yenu. Wa anni faddaltukum ala alalamin, na kwamba mimi nimewafadhilisheni nyinyi. La, an'amtu alaykum wa awfu biahdi, natimizeni ahadi yangu. Ufi biahdikum, nitatimiza ahadi yenu. Wa iyaya farhabun, na mimi tu mniogope. Wa aminu bima anzaltu, na aminini vile kile nilichokiteremsha. Musaddiqan lima ma'akum, hali ya kuwa ni chenye kusadikisha kile mlicho nacho pamoja nanyi, nayo ni Qur'an. Yaminini Qur'ani ambayo ni yenye kusadikisha kile mlicho nacho, yani ni Taurati. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bih, wala msiwe ni wa mwanzo wenye kukufuru kitu hicho, yani Qur'ani. Wala takunu awwala kafirin bih wala tashtaru biayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun, na wala msizinunue, kwa maana msibadilishe aya zangu kwa thamani duni, na mimi tu mniogope. Alafu ikaja ya Bani Israila kwenye nini?
Wala talbisu lhaqa bilbatil wataktumu lhaqa wa antum talamun, wala msichanganye haki na batil na mkaificha haki na wala msiifiche haki na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Aya zikaendelea mpaka ikaja ya bani Israila, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo ziko juu yenu, nimewaneemesha juu yenu. Wa anni faddaltukum ala alalamin, na kwamba mimi nimewafadhilisheni nyinyi juu ya walimwengu. Wayaziduhu wuduha, na hilo linazidishwa zaidi kwa uwazi, ma sarahat bihi sunna, yale yaliyosemwa wazi wazi na sunna. Fi hadha alkalami alkathiri albayin, katika maneno haya mengi yaliyo wazi, alwadhihi lilami, yaliyo wazi kwa mtu mjinga, albalidi, aliyempumbavu. Thumma sara hadha aghraba alashyai, kisha likawa jambo hili ni katika mambo mageni zaidi. Wasara alilmu walfiqhu huwa albidaa waldalalat, alafu ikawa elimu na fiqhi ndio bidaa na ndio upotevu. Kuna watu leo wanaitakidi ukisoma utaharibika. Mimi ndio maana mimi sitaki kusoma. Ukisoma tu unabomoka, msimamo unapotea. Kuna watu katika makundi huko jamaatu tablighi, hata au jamaatu atakfiri ambao wanaitwa makhawarij, wanasema ukisoma tu wewe utaharibika. Jamaa alikuwa na msimamo sana, alikuwa hali nyama, hafanyi hivi, aswali Ijumaa, aliposoma akabadilika. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanahesabu kwamba kuwa na ilmu ndio bid'a sasa na ndio dalala, kama vile walionekana ni, lakini ndio sera zao na maisha yao walivyo. Kwa hiyo maulamaa wanajua ile hali zao tangu hapo zamani, tangu hapo mwanzo. Na ndio maana wale makhawarij walipoendewa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu wakasema, msimsikilize, la tujadiluhu fa innahu min Quraish, sijadiliane kwa sababu huyo ni katika Makuraish, wa innahum qaumun ghasimun, na wao ni watu wanapenda mijadala, msimsikilize. Wengine wakatia vidole vyao kwenye masikio yao, hawataki kumsikiliza Abdullah ibn Abbas, na wanajua kwamba ni mtu ana ilmu. Wanaona Ibn Abbas amebomoka kwa sababu ya elimu alionayo. Qatalahumullah. Kwa anasema wasara alilmu walfiqhu walbid'a waldalalat, na ikawa ilmu na fiqhi ndio bid'a na ndio upotevu. Wa khiyaru ma indahum labsu lhaqi bilbatil, na jambo bora walilonalo wao ni kuchanganya haki na batil. Wasara alilmu alladhi faradahu Allahu ta'ala ala alkhalqi wamadahahu la yatafawahu bihi illa zindiqun au majnun, na ikawa elimu ambayo Allah ameifaradhisha taala juu ya viumbe na akaisifia, haitamki elimu hiyo isipokuwa mzandiki au mwenda wazimu. Ikawa mtu anayezungumza mambo ya kielimu aonekana mzandiki, ataka kuuvunja Uislamu huyu. Kwa maana wewe usizungumze kwa elimu, zungumza kwa hamasa. Ukizungumza kwa elimu wewe mzandiki huko kwa ajili ya kutaka kuuvunja Uislamu, kwa sababu mzandiki ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu lakini anaficha ukafiri kwa lengo la kuuvunja Uislamu. Kwa hiyo wao katika mawazo yao, yoyote anayezungumza elimu ni mzandiki, kwa sababu haendani na matashi yao na haiko tayari kukusikiliza. Kwa hiyo hawa wataka kuharibu dini, wataka kusikiliza maneno ya mtu ambaye hana elimu katika dini. Tayib, au wanakuweza kuona wewe majnuni, mwenda wazimu. Wasara man ankarahu wa adahu wasannafa fi tahdhiri minhu wannahi anhu, na ikawa akawa yule mwenye kuipinga hiyo elimu na mwenye kuifanyia uadui au mwenye kupinga hao, kumpinga mwenye ilmu na kumfanyia uadui mwenye ilmu, na akaandika katika kumtahadharisha huyo mwenye ilmu na kukataza kumsikiliza yeye, huwa alfaqihu alalim, huwa alfaqiha alalima, huyo ndio akawa ndio mtu wa fiqhi na ndio alim, yule ambaye anawaporomosha maulamaa, Ibn Baz kadha, Albani kadha, Ibn Uthaymeen kadha, Fauzani kadha, hawa wote wanawachuoni wa daula. Huyu kwao ndio anakuwa mtaalamu sasa, ambao huyu ni kiboko bwana. Kwa nini? Kwa sababu yeye anawatahadharisha watu na maulama. Nasalullah alafia wassalama. Hapa hapana sharhi ndefu. Al-aslu al-khamis, msingi wa tano, bayanu llahi subhanahu liauliyai llah, ni ubainifu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mawalii wa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala amewabainisha auliyaa wake ambao ni mawalii wake. Watafriquhu bainahum wa baina almutashabbihina bihim min a'dai llahi almunafiqina walfujjar. Watafriquhu bainahum, na kufarikisha kwake baina yao, baina ya hao Mawalii wa Allah tabaraka wa taala, wa baina almutashabbihina bihim, na baina ya wale wenye kujifananisha na wao. Kuna watu wanadai zuhdi, wakajidai kwamba na wao ni katika auliyaullah, wakadai kwamba wapuruka, wapaa, wadai kadha, wadai hivi na vile na vile na mambo mbalimbali. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amebainisha msingi wa tano. Allah amebainisha baina ya auliyauhu, baina auliyaihi, kati ya mawalii wake, walmutashabbihina bihim, na wale wenye kujifananisha na wao, min adai llahi lmunafiqina walfujjar, miongoni mwa maadui wa Allah katika wanafiki na watu waovu. Wayakfi fi hadha ayatun fi surati Ali Imrana, na itatosha katika hili aya moja tu katika sura ya Ali Imran, wa hiya qauluhu qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Itatosha katika hili aya moja tu katika surat Ali Imran, nayo ni kauli yake Taala, sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi, atakupendeni Allah. Kwa hiyo hapa nataka kusema kwamba ikiwa mtu anadai kweli yeye ni kipenzi cha Allah na yeye ni katika mawalii wa Allah, kinachoangaliwa ni ule utaratibu wake wa maisha katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni mtu amelazimia na sunna au ni mzushi? Kama ni mzushi, fala wilayata lahu wala karama. Wa ayatun fi surati al-Maida, na aya moja katika suratu al-Maida, wa hiya qawluhu, nayo ni kauli yake Taala aliposema, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dini, yule atakayeritaji miongoni mwenu nyinyi kuacha dini yake, fasawfa yati llahu biqaumin, punde atawaleta Allah watu ambao yuhibbuhum, anawapenda wao, yuhibbuna, na wao wanampenda yeye, adhillatin ala almu'minin, ni madhalili, ni madhaifu kwa waumini, aizzatin ala alkafirin, ni wenye nguvu kwa makafiri, yujahiduna fi sabilillah, wanapigana jihadi katika njia ya Allah, wala yakhafuna laumata laim, na wala hawaogopi lawama za wenye kulaumu. Wa ayatun fi surati fi Yunus, na aya moja katika surati Yunus pale aliposema Allah, wa hiya qawluhu, nayo ni kauli yake Allah tabaraka wa taala, ala fahamuni, intabihu waalamu, zindikeni na mfahamu, inna awliya Allahi la khawfun alaihim, hakika mawalii wa Allah hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala wao hawatahuzunika. Ni kina nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale walioamini na wakawa wanamcha Allah tabaraka wa taala. Thumma sara al-amru inda akthari man yadda'i al-ilm, kisha likawa jambo kwa wengi wenye kudai elimu, wa annahu min hudati lkhalqi, na kwamba yeye ni katika waongofu wa viumbe, wa hufadhi shar'i, na wenye kulinda sheria, ila anna alawliyaa la budda fihim min tarki ittibai rusuli, kwamba mawalii hapana budi kwa wao kuacha kuwafuata mitume. Ili uwe walii hasa lazima ukhalifiane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanadai hilo. Waman tabi'ahum falaysa minhum, na wale watakaowafuata wao, yani hao mitume, si katika wao. Wala budda min tarki ljihadi, na pia vile vile hakuna budi kuacha jihadi. Faman jahada falaysa minhum, na mwenye kupigana jihadi si katika hao mawalii. Jihadi kwa maana kwamba iko katika sheria kwa dhawabiti zake na kwa malengo yake ya kisheria. Hili ni jambo ambalo linathibitishwa na ahlul ilmi, na hivyo ndivyo tunavyoamini, kwa sababu ndio dhirwatu sanami alislam, ndiyo kilele cha nundu ya Uislamu kwa masharti yake na taratibu zake, kinyume na wale ambao wanadai fujo kuwa ni jihadi fi sabilillah, jihadi isiyokuwa na malengo wala mwongozo wala muraati almasalih walmafasid, kuchunga maslahi na mafsada. Tayib, wala budda min tarki liman, kadhalika hapana budi kuacha imani wattaqwa na uchamungu. Faman taahada bilimani wattaqwa falaysa minhum, na yule atakaye Ameshikamana na imani, atakikuwa ameshikamana na masala ya imani na taqwa, ataambiwa si katika wao, si katika hao wafuasi wa mitume. Ya rabbana nas'aluka alafwa walafiyata innaka samiu dua, e Mola wetu, hakika sisi tunakuomba wewe msamaha. Ya rabbana nas'aluka alafwa walafiya, e Mola wetu tunakuomba wewe msamaha na afya. Innaka samiu dua, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Huo ndio msingi wa tano. Al-aslu sadis, msingi wa sita, raddu shubha allati wadaaha ash-shaytanu fi tariki al-Qur'ani was-sunna. Raddu shubha ni kurudisha na ni kujibu shubha, utata, allati ambao wadaaha ash-shaytanu, ameuweka shetani, fi tarki al-Qur'ani was-sunna, katika kuiacha Qur'ani na sunna, wattibai al-arai wal-ahwai, na kufuata rai na matamanio, almutafarriqati almukhtalifa, ahwa, matamanio yenye kufarikiana, yenye kutofautiana. Wa hiya anna alqur'ana wassunna, nayo maoni yenyewe au rai zenyewe na matamanio yenyewe ni kwamba Qur'ani na sunna la yaarifuha illa almujtahidu almutlaq, isipokuwa mujtahid almutlaq. Kuna mujtahidi anaitwa mujtahidi mutlaq, yani kwa maana kwamba ni mujtahidi katika kila fani. Hapa anasema shubha hii ya shaitania ndio njia ya al-ahwa katika mubtadia kasufia alhululiya warafidha waman laffa laffahum wasalaka sabilahum almultawiya min alashairati waljahmiyati walmu'tazila waman wafaqahum yahuluna baina an-nas wa sunnati an-nabii sallallahu alayhi wasallam biawjuhin mutaaddida. Wa min tilka al-awjuh anna lihadhihi an-nusus alqur'aniyya والنبوية ظاهرا وباطنا. Shubha hii ya shetani ndio njia ya ahli ahwa katika watu wa bid'a kama vile masufi ambao ni mahululi au marafidha na wale wanaokwenda katika njia yao iliyopinda katika Ashaira na Jahamia na Mu'tazila, wao na wale wanaowafikiana wao wanawazuia watu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia mbalimbali, na miongoni mwa njia hizo wanadai kwamba hii Qur'ani au maandiko ya Qur'ani na sunna yana dhahiri na batin, yana dhahiri na batin. Kwa hiyo anasema mambo hayo hayajui isipokuwa mujtahidi mutlaq, kwa maana mujtahidi mutlaq ambaye ni mujtahidi katika kila fani. Akizungumza katika fiqh ni mujtahid, akizungumza katika usuli ni mujtahid, akizungumza katika ilmu ya hadithi ni mujtahid, akizungumza katika fani za nahwu ni mujtahid, na fani nyingine za lugha ni mujtahid. Kwa hiyo ni mujtahidi mutlaq, kwamba wewe huwezi kufahamu sunna, huwezi kufahamu Qur'an, sharti uwe mujtahid mutlaq, watakuwazuia watu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walmujtahidu huwa almawsufu bikadha, na wanasema mujtahidi ni yule anayesifika kwa sifa kadhaa wa kadha, awsafan la'allaha la tujadu tammatan fi Abi Bakari wa Umar, sifa ambazo huenda hazipatikani kwa Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhum, hazipatikani kwa ukamilifu. Watakutajia masharti na masifa ambazo hata kama ukimtafuta huyu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ukalinganisha na sifa hizo anazozitaja utakuta pia hazipati. Lakini lengo ni kutaka kuwazuia watu na haki. Na miongoni mwa hayo pia wakataja kwamba miongoni mwa sharti za mujtahid ni awe ni mjuzi wa elimu za falsafa, ilmu al-kalam, na awe yakuna ilmu za batil. Tayib, fa in lam yakun al-insanu kadhalik falyu'rid anhuma fardan hatma la shakkan wala wa ishkalan fihi. Fa in lam yakun al-insanu kadhalik falyu'rid anhuma. Kwani imekuja hivyo? Itakapokuwa mtu hayuko hivyo, yani hivyo wanavyosema wao sasa, basi wanachokitaka ni kwamba awapuuze hao kwa lazima, hakuna shaka wala hakuna ishkali ndani yake. Waman talaba alhuda minhuma fahuwa imma zindiqun au wa imma majnun, na mwenye kutafuta uongofu kutoka kwa hao, yani Abubakar na Umar, kwa sababu wao hawana sifa hizo. Anasema ikiwa mtu haja kuwa hivyo, fa in lam yakun al-insanu kadhalika falyu'rid anhuma fardan hatman, ikiwa mtu hakuwa hivyo basi avipuuze hivyo viwili, kitabu na sunna.
Hivyo viwili, kitabu na sunna, avipuuze kwa ulazima. La shakka wala ishkala fihi, hapana shaka wala ishkali ndani yake. Waman talaba alhuda minhuma, na mwenye kutafuta uongofu katika hizo, fahuwa imma zindiqun wa imma majnun, huyu atakuwa imma zindiq au atakuwa majnun. Kuna maneno ameyazungumza mmoja katika wanawachuoni wa Kiashaira, yanafanana na maneno haya. Sheikh hapo akuzusha jambo, ni maneno ya sawa sawa, ni maneno yanayozungumza As-Sawi katika tafsiri yake, tafsiri ya Sawi ala al-Jalalain, hashiyat Sawi ala al-Jalalain, katika sehemu mbili tofauti. Sehemu ya kwanza katika aya katika surati Al-Imran, na sehemu ya pili ni katika Suratul Kahf aya 24. Al-Imran katika aya ya walladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhar hunna ummul kitabi wa ukhar mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Katika aya hii alipokuwa akisherehesha Sawi, kwenye wale watu wenye tafsiri ya Sawi kama wako nayo wataona pale maneno asema yule atakayeshikana na dhahiri Qur'ani na Sunna atakufuru, na ukishikana na dhahiri ya Qur'ani na Sunna unakuwa kafir. Dhahiri Qur'ani vipi na Sunna? Kwa maana wewe ukithibitisha Ar-Rahman al-Arshi istawa kwa dhahiri yake ilivyo, wewe kafir. Kadhalika maneno haya ameyazungumza katika suratu Al-Kahf ya 24. Taangalia katika 24 suratu Al-Kahf alipokuwa akisherehesha aya hii. Hizi ni sehemu mbili ambazo nazikumbuka. Sawi amezungumza maneno kama haya, kwa maana kwamba wewe hustahiki kusikia kusoma kitabu na Sunna alafu ukaifanyia kazi. Haya yanatakiwa mujtahidi mutlaq, na hizo sifa za mujtahidi mutlaq wanazozitaka wao na kuzitaja, ukiangalia hata Abu Bakar na Umar hawana. Lengo lao itakuwa ni nini? Watu wasifanyie kazi Qur'an na Sunna. Nasallallahu alaihi wasallam. Fa lam yakun insanu kadhalika, ikiwa mtu hakuwa katika sifa hiyo ya mujtahidi mutlaq, faliyurid anhuma, basi naipuuze ile kitabu na sunna, hatman fardan hatman, kwa faradhi ya ulazima, la shakka wala ishkala fihi, kuna shaka wala ishkali ndani yake. Waman talaba alhuda minhuma fahuwa imma zindiqun wa imma majnun liajli suubati fahmihima, basi yeye atakuwa ni zindiq au atakuwa ni mwenda wazimu kwa sababu ya ugumu wa kufahamu kitabu na sunna. Fa subhanallah wa bihamdi, basi kutakasika na makosa ni kwa Allah, sifa njema ni zake, hali ya kuvana na mimi na kumsifu yeye. Mko tarjama hiyo kwa mujibu wa nahwu ilivyo. Fa subhanallahi wa bihamdi, kutakasika na makosa ni kwa Allah na sifa njema ni zake, hali ya kuvana na mimi na kumsifu yeye. Kam bayyana Allahu subhanahu shar'an wa qadara, mara ngapi amebainisha Allah kisheria na kwa qadar, khalqan wa amra, kimaumbile na kwa amri, fi raddi hadhihi shubhati almal'una, katika kuirudi au kuijibu shubha hii yenye kulaaniwa, min wujuhin shatta, kwa njia mbalimbali, min ujuhi au wujuhi, min wujuhin shatta, kwa njia mbalimbali, balaghat ila haddi daruriyat al-amma, ilizofikia kiwango cha ulazima wa ujumla. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi wengi wa watu hawajui. Walaqad haqa alqawlu ala aktharihim, kwa hakika imethibiti kauli juu ya wengi wao. Fahum la yu'minun, na wao hawaamini. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, hakika sisi tumejaalia katika shingo zao manini, makongwa, zile pingu zilizofungwa katika shingo. Fahiya ila al-adqan, nazo ziko mpaka kwenye adqan ni nini? Videvu, sio makongwa yaliyodevishwa katika mashingo yao. Fahum muqmahun, basi wao ni wenye Ni wenye kuvishwa, wenye kuingizwa katika hilo. Wajaalna min baini aidihim sadda, na tumeweka mbele yao kizuizi. Wa min khalfihim sadda, na nyuma yao tumeweka vizuizi. Faaghshainahum, tukawagubika wao. Fahum la yubsirun, tukawagubika tukawafunika kwenye macho yao. Fahum la yubsirun, basi wao hawaoni kitu. Wasawaun alaihim, ni mamoja dhidi yao au juu yao. Aandhartahum, umewaonya wao. Wengine husoma kwa mad, andhartahum, andhartahum am lam tundhirhum, umewaonya wao au hukuwaonya. La yuminuna, hawaamini. Innama tundhiru man ittabaa dhikra, kwa hakika hapana vingine wewe utawaonya, utamuonya yule anayefuata dhikri, yani Quran. Wa khashiya arrahmana bilghaib, na akamwogopa Allah kwa ghaib, na hali ya kuwa muone. Fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, basi wewe mbashirie huyo msamaha na ujira ulio mtukufu. Akhiruhu walhamdulillahi rabbil alamin, mwisho wake ni alhamdulillahi rabbil alamin. Sema inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, hiya jamu ghil, walghil ma yughallu bihi al'unq, fahuwa lil'unq bimanzilati alqaid lirrijl, وهذه الأغلال التي في الأعناق عظيمة، فهي وقد وصلت إلى الأذقان، قد رفعت رؤوسهم إلى فوق، فهم مقمحون أي رافعوا رؤوسهم من شدة الغل الذي في أعناقهم فلا يستطيعون أن يخفضوها. Kwa wao wamevishwa lile kongwa kiasi ambacho limefika kwamba kwenye kividevu vyao, wao wanaangalia juu, hata chini hawawezi kutazama. Waja'alna min baini aydihim saddan hajizan, wa min khalfihim sadda ay hajizan yahjizuhum an al-iman faaghshaynahum fahum la yubsirun qad ghamarahum al-jahlu wash-shaqa'u min jami'i jawanibihim falam tufid fihim an-nadhara وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. وكيف يؤمن من طبع الله على قلبه ورأى أن الحق باطل والباطل حق؟ الله المستعان. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. من اتبع الذكر أي من قصده اتباع الحق، من قصده اتباع الحق وما ذكر به. وخشي الرحمن بالغيب أي من اتصف بهذين الأمرين، القصد الحسن في طلب الحق وخشية الله تعالى، فهم الذين ينتفعون برسالتك ويزكون بتعليمك. ومن وفق لهذين الأمرين فبشره بمغفرة وأجر كريم، بمغفرة لذنوبه وأجر كريم لأعماله الصالحة ونيته الحسنة. هاي يتفتح في تفسير السعدي رحمة الله عليه. آخره والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Tumeamua kufanya ijazi katika sharhi, tumekamilisha kitabu hiki kwa munasaba wa hulul shahri llahi almuharram au shahru llahi almuharram Dhulhijja, sio kwa munasaba wa kuingia mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Maana tulikuwa nao ni mwezi wa Dhulqaada, ni pia ni shahru llahi almuharram, mwezi mtukufu wa Dhulqaada, sio Dhulqaada katika miezi mitukufu, kwa sababu thalathu mutawaliyat wa wahid fard, miezi mitatu imeandamana na mmoja uko peke yake katika ile miezi minne, Dhulqaida wa Dhulhijja wal Muharram, sio miezi mitatu. Kwa tumemaliza mwezi wa Dhulqaada, tunaingia katika mwezi wa Dhulhijja, na mwezi huu una adabu zake na taratibu zake ambazo tunatakiwa tuzifahamu, kwa sababu imetajwa kwenye Qur'ani wa layalin ashr, na masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Kwa hiyo kuna masala mbalimbali yatakiwa kubainishwa. Kwa hiyo tutasimamisha darasa zetu na mutuni za aqida baada ya kumaliza kitabu hiki al-usulu sita au sittatu usulin adhima, sio sittatu usulin adhima. Baada ya kukamilisha kitabu hiki tutaangalia durusi zinazofungamana na mwezi huu wa Dhulhijja. Mfahamu? Kwa hiyo tushachukua vitabu vingapi? Vitabu vinne sasa tumeshafika, Thalathatul Usul, Qawaid al-Arba'a, Nawaqid al-Islam, sitatu usul adhima, al-usul sita. Kwa insha Allah tunatarajia baada ya hapa kuangalia kitabu cha Masail Jahiliya, Masail Jahiliya, na baada ya Dhulhijja ratiba itarudi kama kawaida. Ratiba yetu baada ya Dhulhijja itarudi kama kawaida, siku mbili za aqida, siku mbili za tafsiri, siku mbili za aqida, siku mbili za hadithi Bulughul Marami, na siku moja ya tafsiri, na nyingine tuangalia ima tuizifishe katika darasa za aqida au la. Kutokana na wakati uliokwenda leo hakuna maswali, watakimiwa tu moja kwa moja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.